Toka mashambani kuonesha fursa zilizopo katika kilimo biashara. Na hapa ninahitaji kueleza ama kufundisha sehemu ya kilimo cha migomba na ili kupata zao la ndizi. Ningependa kupitia video hii kukufahamisha yale usiyoyajua kuhusu ndizi. Ndizi kama ndizi ni tunda kama linavyoonekana, hili ndio tunda la ndizi. Lakini huu mti wenyewe huu unaitwa mgomba. Huu ndio mgomba sasa. Na kuna lugha zinazotumika na ambazo pengine zinakuchanganya. Leo ningependa uzifahamu nini maana ya mkungu, nini maana ya chane, nini maana ya chale. Na hivi mkungu ni nini? Mkungu ni hiki chote kinachoonekana hiki. Hii ndio mkungu mzima huu. Na hizi ndizi tangu hizi migomba tangu imepandwa ina miezi 9 sasa hivi. Ambapo hii ndio matunda yake ya kwanza. Huu kwa zao hii ndio ndizi yake ya kwanza kuwekwa. Mwanzoni inakuwa ndogo kama hivi, lakini baadaye zitakuwa zinazidi kuwa ndefu kiasi kwamba hata mtu mmoja hawezi kubeba. Na huu ni mkungu kama nilivyokuambia. Ndani ya mkungu unakuta chane kama unavyoona. Ina maana hili kundi la matunda haya moja moja yamekusanyika kama hapo unavyotizama, ina maana yako kwenye kundi moja hapa. Bila shaka inaonekana ili kundi moja, baadaye inaenda ngazi nyingine, unakuta tena kundi lingine, hivyo yanaenda kwenye ngazi, katika makundi. Na hii sasa kundi moja hili la matunda inaitwa chane. Sasa ndani ya chane kuna chale. Hizi hapa ndio chale. Hizi hapa. Hizi ndio chale hizi. Kwa hiyo nikihesabu ndani ya chale kuna chale ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, kati ya chale 14 hadi 15. Na jinsi inavyozidi umri wa ndizi itavyozidi kwenda ndivyo itavyozidi kuongeza idadi ya chane na chale. Kwenye mkungu mzima inaweza wastani inakuwa kuna chane kama 15 hivi. Chane 15, kuanzia 12 hadi 15. Zinaweza kwenda mpaka chane 30 hadi 40 jinsi inavyozidi kukua hii ndizi. Hii ni ndizi aina ya Fia namba 17. Kuna ndizi aina nyingi sana. Kuna Fia namba 10, namba 5, namba 25, namba 17. Kuna fia nyingi sana. Pia kuna ndizi mzuzu, ndizi kisukari, njoge, kuna ndizi Bukoba, ndizi mshale. Ziko ndizi nyingi, aina nyingi sana ambayo sisi tunastawisha katika maabara zetu za AJEFarms. Na sasa hapa tayari umeelewa nini maana ya mkungu, nini maana ya chane, nini maana ya chale. Sasa pengine ungetaka kujua kizazi cha ndizi, kwa sababu ndizi ina tabia moja, mgomba una tabia moja. Ikishaweka kama hivi tayari, na huyu hapa ndiye mama mgomba. Hii hapa ndiyo binti mgomba, na anajiandaa tena kuzaa, yaani kuweka tunda. Muda si mrefu naye ataweka tunda. Kwa hiyo inakwenda inapokezana hivyo mwaka mzima kwa miaka 15 zinaweka hivyo, hii inatoka mama anazaa, mnamaliza, mnakata, mnaondoa, binti anazaa hivyo, yani nakwenda mjukuu. Kwa hiyo ukitazama huyu ndio mama mgomba, hii hapa. Huyu hapa ndiye binti mgomba kama inavyoonekana hii hapa. Si ndio? Alafu tena hawa ndio wajukuu migomba. Hawa wamekuwa wadogo wadogo vidogo sasa vinatokea. Hawa wajukuu migomba huwa wana aina mbili hivi. Kuna aina moja tunaita sword sucker na aina nyingine inaitwa water sucker. Sasa hizi hapo unavyotazama zote hizi ni sword sucker. Huwa tunatazama majani ili kujua ni water sucker ama sword sucker. Kwa kitaalamu inafaa kupandwa, kupandikiza ni zile sword sucker. Hawa wajukuu ni wawili, wako wawili, wamezaliwa na binti mgomba huyu hapa ambaye bado hajaweka tunda. Lakini mama mgomba tayari kama ulivyosema tayari ana tunda. Ina maana hawa tena na wenyewe wanakuwa hawa, lakini hatuwezi kuacha wote wawili. Tutamtoa mjukuu mmoja na kwenda kumpandikiza kwenye shamba lingine. Na hivyo basi nafikiri hapo umeelewa kilimo cha ndizi kinapokuwa.
Ama kwa ufupi yale usiyoyajua kuhusiana na masuala ya kilimo cha migomba ili kupata zao la ndizi. Kwa wale ambao ungependa kujifunza zaidi kwa masomo zaidi ama kuona fursa kubwa ambazo zipo katika kilimo biashara cha ndizi, kilimo biashara cha migomba ili upate tunda la ndizi, msikose kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Pia mnaweza kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina la AJEFarms. Karibu sana.